Benki ya CRDB inajivunia mapinduzi makubwa katika sekta ya fedha nchini iliyofanyika katika kipindi cha miaka 20 ya uwepo wake kwa kufanikishwa kuwafikishia huduma za kifedha wa Tanzania hasa wengi na hasa walio vijijini, hivyo CRDB kujikuta imetimiza malengo kwa kuanzishwa kwake.
Hayo yamesemwa na mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Dr. Charles Kimei katika kutathmini mafanikio ya benki ya CRDB kama sehemu ya maadhimisho ya miaka 20 ya benki hiyo, ambapo amesema miongoni mwa mafanikio makubwa ni kitendo cha benki hiyo kufanikiwa kutimiza malengo, dira na dhima ya benki hiyo ambayo ni kufikisha huduma za kibenki kwa Watanzania wengi zaidi hadi vijijini, ambapo lengo limetimizwa kupitia kwa mawakala wa CRDB waitwao Fahari Huduma waliopo nchi nzima hadi vijijini.
Kwa hivyo tunajivunia kwamba kwa hilo tu lenyewe tumeweza kufikia, ni kama dira yetu imejifikisha pale tulikotaka, na tunajivunia hilo, na sio kujivunia kwa sababu tunapata faida out of it, kwa sababu lile lengo letu na azma yetu ya kuwafikia Watanzania wengi kwa namna ambayo ni cost effective, gharama zake ni nafuu pia.
Kwa ujumla wa nchi yetu, financial inclusion imekuwa sio kubwa sana, hasa ukisema wala watu wenye akaunti na mabenki ni almost karibu asilimia 14 tu. Kwa ukiangalia FinScope study ya mwaka 2013 inasema ni asilimia 14.9.
Benki ya CRDB inaadhimisha miaka 20 kwa shughuli mbalimbali. Maadhimisho hayo yatafikia kilele Juni mwaka huu. Benki ambayo ndio ya kwanza kubuni bidhaa inayokidhi mahitaji ya watoto, yani Junior Jumbo Account, na wanafunzi, yani Scholar Account. Kutoka Dar es Salaam ni Esther Amando Sizelamula wa Channel 10.